Mheshimiwa Simbachawene, jiandae mwenyekiti wa UKIMWI, kamati ya UKIMWI.
Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru sana kunipa nafasi na nianze kwa kupongeza sana Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Ukimwi, Dawa za Kulevya na Magonjwa Yasiyoambukiza, Mheshimiwa Fatuma Tofiki pamoja na kamati yote kwa ujumla. Tunafanya nao kazi vizuri na niseme tu kwa kweli maazimio yote 7 ambayo wameyaleta katika taarifa yao, sisi serikali tunayapokea yote kwa mikono miwili na tunahakikisha kwamba tunakwenda kuyafanyia kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi niseme tu katika kuchangia katika maazimio haya yaliyogawanyika katika maeneo matatu. Eneo la kwanza ni eneo la ukimwi, ambapo kamati na waheshimiwa wabunge na Watanzania wanaotusikia tumemaliza mkakati wa 4 wa mapambano dhidi ya ukimwi na sasa tumetengeneza mkakati wa 5, na katika mkakati huu wa 5 msisitizo mkubwa utakuwa ni kutoa elimu juu ya kupima virusi vya ukimwi, lakini pia kufuatilia WVU wale watoro, lakini pia ufuasi wa dawa na tohara kwa wanaume ni maeneo ambayo yatatiliwa mkazo mkubwa. Lakini eneo jingine ni kuimarisha afua za udhibiti wa VVU na ukimwi, na hasa kwenye mikoa ile ambayo maambukizi yamefika asilimia zaidi ya 4.7. Mheshimiwa Naibu Spika, eneo nyingine ni kutoa elimu kuhusu unyanyapaa na ukatili wa kijinsia ili kupunguza hofu kwa waathirika. Lakini eneo jingine ni kujenga uwezo wa kamati za ukimwi na kuhakikisha kuwa kamati zinakuwa na uwezo na zinaweza kuchukua hatua na kutoa ushauri unaostahiki. Mheshimiwa Spika, eneo la mwisho katika eneo hili la ukimwi ni pia kuhakikisha kuwa vituo vya kutoa huduma ya afya ya mama na mtoto vinatoa elimu pia kwa mama wajawazito ili kuhakikisha kwamba maambukizi yale hayatoi kwa mama kwenda kwa mtoto. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, eneo la pili ni eneo la magonjwa yasiyoambukiza, ambapo hapa kulikuwa na azimio moja, na azimio hili limesisitiza zaidi kwamba magonjwa haya ambayo hayaambukizi yanaweza tu kupungua pale ambapo elimu itatolewa kwa wananchi, lakini pia kuhimiza michezo mashuleni. Sisi kwa ujumla tumepokea azimio hili na kazi kubwa ya serikali ni kwenda kulitekeleza. Eneo la tatu, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kuhusu inahusiana na mamlaka ya kudhibiti wa dawa za kulevya. Mheshimiwa Naibu Spika, maazimio hapa yako mawili na msisitizo mkubwa umekuwa ni umuhimu wa kuhakikisha kwamba sera ya mapambano na kudhibiti dawa za kulevya na mapambano dhidi ya dawa za kulevya inatiliwa mkazo na kuhakikisha kwamba inakamilika. Niseme tu hatua za utayarishaji wa sera hii zimekamilika na sasa tuko katika kupeleka kwa wadau ili tuweze kupata maoni na baadaye sera hii itakuwa imekamilika. Nataka niwahakikishie bunge na kamati na bunge kwamba tuko katika hatua za mwisho. Lakini pia swala zima la ambayo limezungumzwa hapa ni pamoja na michango ya bunge ni muhimu wa kuweka waratibu wa masuala ya ukimwi katika halmashauri zetu za wilaya. Mheshimiwa Naibu Spika, dawa za kulevya hazina uratibu kule kwenye ngazi za chini. Kwa hiyo maoni haya yaliyotolewa, mimi nadhani hata kama ni sio sehemu ya azimio lililosemwa katika maandishi, lakini ni jambo zuri la kuweza kulichukua, na sisi serikali tunadhani ni administrative tu, ni kusema tu katika masuala ya ukimwi basi na masuala ya kulevya, lakini tutajaribu kuliangalia katika serikali tuone namna gani litakavyotekelezwa, lakini sio jambo baya. Ilizungumzwa hapa juu ya mradi wa this ambao hii ilikuwa ni mpango ambao unafuatilia na kuangalia hali ya ukimwi katika makundi mbalimbali, na Mheshimiwa Mchafu amezungumza swala hili akasema haishirikishi watoto katika utafiti huu. Ni kweli, nadhani pengine ni mapungufu, na tujaribu kuona kwa programu hii ambayo kwa kweli inaisha na sasa tutakuja na this nyingine, tutaangalia namna ambavyo tunaweza tuka-include swala la watoto kuingia katika utafiti huu. Wizara ya Afya inaanzisha, inakusudia, iko kwenye mchakato wa kuanzisha program kubwa sana, mpango mkubwa sana ambao utakuja na utafiti mkubwa na mipango mikubwa katika mapambano dhidi ya ukimwi na madhara yake. Lakini kimsingi Na wao nadhani wamelichukua hili, tutashirikiana kwa sababu tunafanya kazi kwa pamoja kuhakikisha kwamba katika mpango unaokuja basi tunahakikisha na watoto wanaingia katika nafasi. Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru sana kunipa nafasi. Vinginevyo naunga mkono hoja ya kamati 100%. Asante sana.
Asante. Basi namwita mwenyekiti wa kamati ya Ukimwi.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia bima ya Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.